Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.
Africans bado wanahitaji kuweza kupambana zaidi kuweza kutengeneza ramani nzuri sana kuweza kutoa ubingwa wa msimu. Kwa hiyo Simba kama haitobadilika, Babu Ali, huenda wakaambulia ngao ya jamii msimu huu kwa namna ambavyo inacheza. Na kama alivyocheza leo, kama atacheza kwenye mchezo wa dabi ya Kariakoo, wasije kushangaa akapata tena kipigo kizito, Babu Ali.
Na tukiangalia Simba msimu huu, malengo yake kwenye haya mashindano ilikuwa ni kuchukua, kwa sababu vikombe vya ndani Simba na Yanga malengo yao ni kubeba, sio kufika hatua fulani, ni kubeba ubingwa.
Kabisa.
Kwa hiyo tunaona kwa asilimia kubwa sana Simba amefeli kwenye michuano hii, kwa sababu ndio kwanza hata hatua robo finali haijafika. Watu wanazungumzia msimu wa Simba ndio umeishia hapa. Ni kweli msimu wa Simba ndio umeishia hapa. Ukiangalia katika vikombe vilivyobaki, karibia vyote wakiwa tayari wamevikosa. Tukiona Mapinduzi Cup walifika hatua ya finali walikosa. Tunaona kwenye Mapinduzi, kwenye kombe la Ngao ya Hisani walibeba. Lakini tunaona kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara watu kama washakatisha tamaa kutokana na matokeo na timu ilivyo, wakiwa wanasubiri labda timu ijengwe upya. Ni kweli Simba amemaliza msimu wa 2023-2024 kama kwenye mitandao ya kijamii na komenti za wadau tunavyoziona?
Hapana Babu Ali, Simba bado hawajamaliza msimu kwa sababu bado kwenye ligi kuu ya NBC wako kwenye nafasi nzuri zaidi ya wao kuweza kupambana kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupata matokeo mazuri na hatimaye kwenda kuchallenge ubingwa, kuichallenge Young Africans kwa kiasi kikubwa sana. Na Young Africans mtu ambaye unaona anamfuatia kuweza kumpa challenge kubwa sana ni Simba Sports Club. Kwa msimu bado haujakwisha kumalizika, bado wana nafasi kwenye ligi kuu ya NBC kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuchukua kombe la ligi kuu. Lakini kwa upande wa mafanikio ya msimu, nguvu kubwa hivi sasa waihamishie kwenye ligi kuu ya NBC kwa sababu tayari washakwisha kutolewa shirikisho, washakwisha kutolewa kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Unaona target mbili tayari, yani malengo mawili tayari ya Simba hayakuweza kufanikiwa kwenye msimu huu. Kwa wamebaki na ligi kuu ya NBC, na ligi kuu ya NBC bado kuna asilimia 60 unampa Young Africans, asilimia 40 anayo Simba Sports Club. Mpaka kwenye mchezo wa dabi ndio utakao kwenda kutoa taswira nzuri sana kuona ni nani ambaye anakwenda kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kwa hiyo Simba bado hawajamaliza msimu, bado wanatakiwa waweze kumaliza kwenye mashindano yote. Mpaka amalize mashindano yote ndio utasema kwamba Simba imemaliza msimu, lakini naweza kusema kwamba Simba bado malengo yao hajaweza kufikia kwa kiasi kikubwa sana, Babu Ali.
Sawa sawa, tuangazie pia kwa wale wadau wa soka, mashabiki wa Simba wanachama ambao wamekuwa kilaumu wachezaji ambao wamekosa penalty. Nini ambalo unaweza kuwaambia kutokana na penalty? Tunatambua hainaga wenyewe. Tumeona penalty amepiga Onana ambaye ndio amekuwa anashambuliwa sana katika mitandao ya kijamii, wakiwa wana compare na kauli za Ahmed Ally.
Kabisa.
Ahmed Ally kazi yake ni kuwapa motisha mashabiki, vitu kama hivyo. Kwa hiyo anazungumza chochote ambacho yeye kinamjia kitafurahisha mashabiki. Kauli ya kusema kwamba alituambia Eto'o hii ni mali ndina Inatembea katika mitandao ya kijamii. Sidhani kama mchezaji alipanga kukosa kushinda penalty. Nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wa soka? Tumeona sasa akianza kuwashusha viwango wachezaji. Wamemwongelea sana Essomba Onana, bora hata Sadio Kanouté hawajamgusia sana.
Yes, Babu Ali, mashabiki wa soka, mashabiki wa Simba Sports Club ni haki yao kuweza kuzungumza na kuweza kutoa maoni yao, kwa sababu wao ndio wanaumia zaidi, kwa sababu wao ndio wana kidonda cha matokeo ambayo wanayapata, na kwa kiasi kikubwa sana Simba inaonekana wanafeli sana kwenye usajili. Hata mashabiki waga wanaweka wazi, wanaweka bayana kwamba hawaamini viongozi usajili ambao wanakwenda kufanya, na sijajua kama kuna kitu gani ambacho kinawaathiri Simba Sports Club, hususan huenda labda kwenye uongozi ndio kitu kikubwa ambacho huenda kuna kitu ambacho bado hawajakiweza kukipatia ufumbuzi kwa kiasi kikubwa sana. Lakini so far ukitazama ndani ya uwanja unakuja kugundua wachezaji wa Simba Sports Club performance yao inapanda na kushuka. Yani hawana mwendelezo wa performance yao. Lakini kiufundi zaidi kitu ambacho mimi nakitazama kwamba nahisi fitness yao inakuwa week in week out, week in week out. Fitness si nzuri sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kwa hiyo ndo maana viwango vya wachezaji havina mwendelezo kwa sababu wanakosa fitness, hasa hasa kwenye kipindi cha pili. Babu Ali, Simba Sports Club inashuka ubora kwa wachezaji wao kwenye kipindi cha pili. Kwa hiyo huenda waekee nguvu kwenye hilo, kwenye upande wa fitness, mwalimu wa mazoezi ajaribu kuona namna gani ambavyo anakwenda kutatua hiyo changamoto. Lakini kitu kingine technical bench, kuona namna gani ambavyo wanafanya vitu kwa usahihi, wasifanye vitu kwa pressure. Hii leo kwenye upande wa substitution na imani kwamba benchi la ufundi lilikuwa na pressure, yani ilikuwa linaona timu haichezi vizuri lakini bado wao ndo first team kwenye mchezo, inahitajika aweze kushinda kwa sababu pia ni timu kubwa kwa upande wa Tanzania, na ndio maana umeona pressure ilikuwa kubwa sana kwa benchi la ufundi, na pressure inapozidi kuwa kubwa ndivyo ambavyo unaweza kufanya kitu kwa kukosea, alafu kwako ukaona ni sahihi zaidi. Ndio kitu ambacho kimewakosa katika mchezo wa leo. Lakini pia kiujumla ni katika masuala ya usajili. Abdelhak Benchikha amekuwa akizungumza mara nyingi zaidi kuona namna gani ambavyo wachezaji wa Simba quality yao si bora ambao kama yeye anavyohitaji kuweza kuwa, hususan kwenye idara nyeti zaidi, idara ya ushambuliaji. Na timu yoyote inahitaji matokeo. Matokeo yanapatikana vipi, Babu Ali? Matokeo yanapatikana baada ya timu kuweza kuweka mpira wavuni. Na jukumu la kwanza la kuweka mpira wavuni ni la kina nani? Ni washambuliaji, hasa hasa mshambuliaji wa kati namba 9, yeye ndo mwenye jukumu kubwa zaidi la kuweza kuweka mpira wavuni. Na ndio maana mara nyingi sana baada ya msimu kumalizika, kama washambuliaji lazima wajitathmini, ana mabao mangapi na namba zake zikoje kwenye kuweza kutikisa nyavu. Hiyo ndio haki ya mshambuliaji wa kati, na kitu ambacho mwalimu Abdelhak Benchikha akiwa anakililia sana Simba Sports Club, hana mshambuliaji wa kati halisi ambaye anampa kitu ambacho anakitaka. Na ndio maana kulikuwa na taarifa zinasemekana uongozi wa Simba akaenda kumwomba John Raphael Bocco kuweza kurejea kwenye kikosi kuweza kusaidia Simba Sports Club kumaliza msimu, wakati Bocco tayari alishakwisha kuacha kucheza na akaamua kwenda kusomea ukocha. Lakini ndio maana tumeona Simba Sports Club ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania kuweza kupeleka ofa Azam Football Club kuweza kuhitaji huduma ya Prince Mpumelelo Dube kwenda kuwasaidia kwenye eneo la mshambuliaji wa kati. Kwa hiyo unaona hivi vyote vinatengeneza tafsiri gani kwamba Abdelhak Benchikha bado hajaamini kwenye wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili, ambapo Pa Omar Jobe pamoja na Michael Fred Kouablan. Lakini so far kwa kiasi kikubwa hii leo Simba wachezaji wote wameweza kuvurunda na wameboronga kwa kiasi kikubwa, Babu Ali.
Matokeo ya leo yanaleta tafsiri gani kuelekea kwenye mchezo unaofuata? Utakuwa ni siku ya April 13 dhidi ya Ihefu. Wakitoka na Ihefu wana mchezo dhidi ya Young Africans. Baada ya Young Africans wana mchezo dhidi ya Namungo. Kwa Simba vile ambavyo unaiona, hii inaleta tafsiri gani katika michezo mitatu hii ndani ya mwezi huu?
Ya Simba wajipange kwa kiasi kikubwa sana, maana nguvu kubwa itabidi wahamishie kwenye ligi kuu ya NBC. Lakini ukitazama ratiba yao yote, michezo ambayo wanakwenda kuicheza wao Simba wanakuwa ni wageni wa timu ambazo wanakwenda kucheza nazo.
Wanakwenda kucheza na EF ambayo EF itakuwa nyumbani hivi sasa, na yes, inaitwa Singida Black Stars, na kwenye baada ya kuweza kubadilisha jina Singida Black Stars imekuwa na performance nzuri zaidi kwenye michezo yao ya hivi karibuni, wamekuwa wanapata points 3.
Inaitwa Singida Black Stars sasa hivi. Imebadilika.
Kwa hiyo ni mchezo mwingine mgumu sana kwa upande wa Simba Sports Club. Kama hawakuweza kubadilika, wachezaji kuweza kupambana zaidi, kuweza kupambania matokeo, huenda ndio watakavyokwenda kuweza kujichimbia kaburi msimu huu kwenda kuwania ubingwa wa ligi kuu ya NBC. Lakini baada ya hapo tarehe 13 kucheza na EF, wana mchezo pia mgumu dhidi ya watani wao Young Africans March Aprili 20 katika uwanja wa Benjamin Mkapa majira ya saa 11
Na maana kutoka na Singida Black Stars hapo wana siku 7. Na kutoka mchezo wa leo wana siku kama 4 mbele.
kabisa. Kabisa kabisa Babu Ali. Ndio maana nasema kwamba Simba ina michezo migumu sana na ina ratiba ngumu sana. Kama hawatakuwa makini huenda wenyewe ndo wakaweza kujichimbia kaburi, kwa sababu akishamaliza na Singida Black Stars wanakwenda kuweza kuvana na Young Africans. Wakisha kuvana na Young Africans wanakwenda kuifuata Namungo, Lindi, michezo yote ya ugenini hiyo. Lakini kumbukwe pia ratiba tayari ishatoka. Mei 10 wanakwenda kukutana na Azam Football Club. Kwa hiyo ni mechi ambazo Simba anatakiwa aweze kubadilika kwa kiasi kikubwa sana, wachezaji, benchi la ufundi, viongozi, morali kubwa, hamasa kubwa inahitajika ili wachezaji waweze kurejea kisaikolojia, kwa sababu washakwisha. Simba ukitazama tayari kama wachezaji wameathirika kisaikolojia, yani na kwa kiasi kikubwa sana kwa hivi karibuni nahisi hakuna timu ambayo inaihofia Simba Sports Club kuweza kucheza nao kwenye misimu mitatu nyuma au minne. Ukipangiwa na Simba Sports Club timu pinzani wanahofia kwa kiasi kikubwa sana, lakini hivi sasa inaonekana wapinzani ndio wanaitamani Simba Sports Club kuweza kupangwa nayo kwa namna ambavyo yes, kwa sababu anajua sasa akishampiga Simba tayari ashakuwa hasta.
Unahofia kutaka CV na kiki.
Hii leo watu wanamzungumzia sana Lelant Lusajo kwa kuweza kumfunga Simba dakika 5. Tayari unaona Lelant Lusajo alishakwisha kupotea, lakini kupitia mchezo wa Simba Sports Club tayari sasa jina lake, picha zake zinaanza kupostiwa kwenye mitandao ya kijamii kabisa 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 kabisa.
Watu walimzungumzia Mbangula hapa, wakataka aitwe na timu ya taifa.
Ndio maana nasema Babu Ali, hivi sasa wapinzani wanatamani sana kuweza kupangwa na Simba kuliko Simba wanavyotamani kuweza kupangwa na wapinzani, kwa sababu fear factor imeweza kupotea kwa kiasi kikubwa sana kwa Simba na hizi timu za ligi kuu ya NBC. Yaani hizi timu za ligi kuu za NBC zikiweza kukutana na Simba hazina hofu yoyote kama misimu 4 nyuma, kwamba mtu anajua kwamba nikikutana na mnyama Simba Sports Club mbali tuna kuhofia kuweza kuzuia kufungwa mabao mengi zaidi, lakini hivi sasa tunaona timu zinatamani sana kuweza kucheza na Simba kuweza kuchukulia ujiko. Kwa hiyo so far Simba waweze kuamka kiasi kikubwa kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kuimarika na kuweza kutetea nafasi yao ya misimu mitatu ambao wanakwenda kuipoteza hivi sasa kuchukua ubingwa wa ligi kuu ya NBC, kwa sababu tayari kwenye kombe la shirikisho, kombe la FA tayari ashakwisha kutolewa, ligi ya mabingwa ashakwisha kutolewa. Kwa hivi sasa macho, nguvu zote wametolea kwenye ligi kuu ya NBC, wanahitaji kuweza kuamka kiasi kikubwa sana Babu Ali.
Tumeangazia sana Simba, tujaangazia kwa upande wa EF, japokuwa kwa ufupi EF Mashujaa. Mashujaa kwa ushindi wa leo wanapata confidence gani kwenye michuano hii kwa kuendelea mbele zaidi? Tunafahamu wanaenda katika hatua ya robo finali. Inaweza ikatengenezea confidence kubwa zaidi kwamba atakuja yoyote, hata akija Young Africans huko mbele, sisi inabidi tupambane naye na tutapata ushindi. Inaweza ikawapa imani hiyo kwa kumfunga Simba leo.
Yes, Mashujaa imekuwa ni timu ambayo imepanda daraja kwa kasi kubwa Babu Ali, namna ambavyo wanajaribu kuweza kucheza kwenye mechi zao, na pale timu alipoenda kuichukua Bares imeonekana kwamba kubadilika kiasi kikubwa sana. Bares tushakwisha kumzoea kwenye ligi kuu ya NBC, ameweza kupita Prisons, lakini tunafahamu kwenye msimu wa mwaka uliopita kwenye Mapinduzi ndio aliweza kuifikisha Mlandege kuweza kuchukua ubingwa wa kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo ni kocha ambaye kimbinu yuko bora zaidi, kiufundi yuko bora zaidi, na hususan anapokutana katika timu kubwa Simba na Yanga, Azam ana uwezo wa kuweza kuzichallenge kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu ni mzuri sana kwenye mbinu, na unaona hata wachezaji wake namna ambavyo wanacheza kimbinu zaidi, hususani katika mchezo wa leo wamecheza kimkakati zaidi, na ndio maana ameweza kuitafuta kwenda kwenye mikwaju ya penalty, na amekwenda kwenye mikwaju ya penalty na amekwenda kuitumia ipasavyo na wao kuweza kusaka tiketi sasa na kufuzu kwenda kwenye hatua ya robo finali ya haya mashindano ya CRDB Bank Federation Cup 2024. Kwa hiyo so far unaona wameweza kuwa na usubutu mkubwa sana Mashujaa Football Club, hasa hasa wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani Kigoma, inakuwa ni kasheshe sana kuweza kuifunga mabao mengi zaidi Mashujaa, kwa sababu cha kwanza wanaamini kwamba nyumbani kwao hatoki mtu, ndio kitu ambacho silaha yao wako nayo hii leo. Lakini pia mara zote Mashujaa waga katika uwanja wa nyumbani ni wagumu kweli kweli Babu Ali kuliko viwanja vya ugenini. Kwa hiyo so far na imani kuona itajaribu kuweza kuleta upinzani mkubwa, kwa sababu hata ukitazama kwenye mchezo wa ligi kuu wa mwisho dhidi ya Young Africans walileta ushindani mkubwa sana Babu Ali, na Young Africans dakika za jioni kupitia Mudathiri haya ndio aliweza kufanikiwa kuweza kushinda bao la pili, lakini tayari mzani ulisha balance, ilikuwa ni 1-1. Kwa hiyo unaona ni timu ambayo kupitia kocha Bares ni timu ambayo inakwenda kuweza kuzisumbua timu nyingi sana za ligi kuu ya NBC.
Sasa baada ya muda kidogo tutakuja tutadiscuss kuhusu mchezo wa kesho wa Young Africans dhidi ya Dodoma Jiji FC. Endelea kuwa nasi, na hivi sasa ni muda ambao nitasoma maoni yako hapa, tutadiscuss baadhi ya mambo kuhusu mchezo ambao umemalizika, Simba Sports Club dhidi ya Mashujaa, mchezo ambao umeruhusu Mashujaa kusonga mbele katika hatua ya robo fainali ya michuano ya CRDB Bank Federation, ambapo leo hii Simba Sports Club ameng'oka mapema na akiwa yeye ndio mwenye malengo ya kwenda kuchukua ubingwa huo, na si kwenda kufika tu hatua za juu, bali ni kuchukua ubingwa wa CRDB Bank Federation.
Kabisa. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya, ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.